Kolofi kweli kweli. Tumai kaingia kwenye gari, yule anaishia zake. Bavo anakutana na Ambrose Mthailand. Na ufahamu kama Ambrose Mthailand ndio alimtoa Tony Mkongo. Ambrose Mthailand anasimamiwa na promoter Daras Zuberi Mohamed Niva. Wakati ule Bavo yuko chini ya usimamizi wa Mr. Paul na mpambe wake King Amisi King. Mpambe yuko hapa ala wazfa. Anajua leo Bavo lazima aje achape mtu hapa leo. Ana uhakika kwa mazoezi ambayo amepata Bavo, King anaamini hawezi kumwangusha. Na Bavo amwahidi King hawezi kumwangusha. Na kwa sababu alimwambia King kwamba bwana Paul amesema kama utapigwa hey, atanipiga risasi. Kwa hiyo bwana usije ukaniangusha. Mimi nakuhakikishia.
Mabibi na mabwana, ulingo wa moto, mpambano upande wangu wa red corner niko na
Kama kawaida MC kwenye ulingo ni Baba D B Obama. Tunamfahamu naye pia ni mmoja kati ya tafsiri ya picha za Kihindi na movie series nzuri tu pia za Kihindi.
vijana wa na tuko na niko na kijana anaitwa Mr. Bavo, the one and only, mmoja katika vijana wanaofanya kazi nzuri zaidi. Kelele kwake. Tuko na Mr. Rico, amekuwa ni moja katika mabingwa ambao wameshafanya mapambano mengi makubwa zaidi na mpaka sasa anaendelea kupata KO 10. Kelele kwake Mr. Linko. Lakini bila kusahau tena pia pale pale huu mpambano umeandaliwa na Mr. Dallas ambaye amekuwa akiendelea kuweka pesa nyingi sana na imani wengi mtaendelea kufurahi. Kelele kwake Mr. Dallas.
Dallas Boss. Kwa mara nyingine tena wamekubaliana leo milioni 20 20.
Mr. Bavo ni mmoja katika wapiganaji wazuri zaidi ambao leo pia anataka kuendelea kuonesha jinsi gani anataka kuendelea kumchapa kijana. Mr. Linko, karibu. Mr. Bavo, unaweza kusogea pia katikati. Kila mmoja anatakiwa kuendelea kujua nani Bavo, nani Linko. Kelele kwao zaidi. Na kila mmoja ana nafasi ya kuendelea kujichapa dhidi ya kuendelea kumtandika mwenzi wake. Mpambano ni wa kukata na shoka ndani ya ulingo wa moto. Ni wakati rasmi wa kwenda kuhakikisha pambano linakwenda kuanza rasmi. Tuanze kuona nani mkali kati ya Mr. Linko pamoja na Mr. Bavo. Na hata rasmi pambano liendelee kuanza.
Raundi ya kwanza. Haya. Dallas kaweka pesa na Mr. Paul vile vile. Raundi imeanza. Bavo anataka kuua mtu mapema. Amemwahidi King sito kuangusha. Bavo kapewa. Mama, mapema tu. Nisi barai. Imo kapewa. Mashabiki kama unavyojua. Bavo kapokea tume. Haya. Wa Lincoln wanamshangilia bondia wao. Ya wanakuchonja, wanakushangilia. Subiri kupasue. Ukawasimulie vizuri inawezekana hawaoni vizuri. Pumbavu mkubwa. Piga huyo. La hiyo faulu refa unapeta hiyo faulu hiyo. Hamna faulu hapa wewe. Unamjua Bavo vizuri au unamsikia? Mimi nipo. Nimemwahidi boss. Laudi maisha ngoja. Wewe vipi unatuangusha wewe? Unapigwa ovyo ovyo. Ngoja subiri kwanza. Sio na jazba. Watu wameweka pesa hapa. Raundi imeisha. Raundi imeisha. Mpumzike kwanza. Raundi ya kwanza imeisha. Kwambia, wewe vipi unamchelewesha huyu? Mtoto mdogo tu, piga chembe, piga huku, sukuma, piga nani ya chini hapa kwenye nani? Hapo namna hiyo. Piga kwenye kidevu unamtoa nje moja kwa moja. Mchelewesha hapa. Baba usiniangushe. Mr. Paul kasema ananipiga risasi. Baba ukiniangusha baba, kwanza unamwachaje huyu? Liko amenyuka. Raundi ya pili. Nakwambia raundi ya pili. Mr. Paul hajiamini. Inawezekana akawa ya Tony Mkongo yale yale. Kazi imeanza. Ng'anya hiyo. Kwambia. Unaniotea.
Nani kakuotea? Nani kakuotea? Mimi sijakuotea, nakuweza wewe. Pewa maji takatifu. Nini? Wewe unataka kuniangusha. Hela zangu nyingi nimeweka. Moja, wewe unaendelea wewe. Mbili. Piga piga muongeze. Refa mruhusu muongeze, amengoja. Tunamhesabia 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hamna kitu. Lincoln kapigwa. Hawezi kuendelea na pambano. Mr. Power anafurahi kweli kweli, mkwanja unaingia 20 na 20 jumlisha 40. Fanye mchezo. Babu ameshinda. Nakwambia ni knockout. Sasa kuna mbabe anaingia ulingoni. Huyu akablock, refa anakimbia. Alikotokea kujulikana. Pambano ilikuwa ni Lincoln na Bavo. Cha ajabu Samba S A M B A ameingia ulingoni. Huyu mfuata nini huyu? Amfuata nini huyu? Namchukia mimi huyu. Mama anasema anamchukia. Ampendi, alimvunja mguu mume wake.
Hakuna bingwa zaidi yangu.
Watu wote kimya.
Na kama kweli wewe ni bingwa, lazima upambane na Samba.
Kuna watu wao wanaenda kuangalia mapambano. Wanampigia makofi Samba. Samba ametokea alikotokea, pambano sio lake.
Iko nje ya makubaliano.
Iko nje kwa makubaliano kweli.
Ina maana unaleta watu wawili wawili?
Tulia.
Kwa makubaliano yapi sasa? Mtu wangu tayari amemaliza kazi.
Dada anacheza faulo, amemleta Samba. Mr. Poa anawaka kwa nini? Yeye anacheka, tuambie wewe tulia hapo. Hii ndio kamali, mimi ndio mzee wa kubeti. Anijua niva unanisikia? Kazi imeanza, baba kuna hamna kitu. Ngoja apime maji aone kama anaweza kufanikiwa. Huyu ndiye alimvunja mguu kakake. Ana hasira naye, lakini Samba yuko vizuri. Wewe nilimpiga kakako na wewe umejileta. Huu ni ulingo wa moto. Unakuja kuja wewe hujaacha kunyonya unakuja kufanya nini? Jamani ile faula ile anatokea wapi yule? Haiwezekani. Mbona itawezekana tu. Nataka kujifanya bingwa mbele ya mabingwa. Ulingo ni wa kwangu. Unaingia ulingo wa moto unataka kuchukua bingwa. Pumbavu. Una akili. Ili ukasimulie. Ndio mimi ndio Bavo. Nimemwahidi King hawezi kufa. Na lazima nipambane kwa ajili ya kulipa kisasi kwa kakangu. Nini sasa? Wewe hamna kukumbatiana hiyo faulo. Ndio hamna faulo hapa naye mbona amenikumbatia? Wewe hamna kukumbatiana hiyo faulo. Ndio hamna faulo hapa naye mbona amenikumbatia? Pigwa. Achu. Kapigwa ikulu Samba. Nini? Lefa faulo amenipiga huku. Ambaye na wewe ulivyomshika shingoni. Zote nimemeza hizo, hamna faulo hapa. Mnaanza upya. Namna hiyo. Vipi? Hamna kitu. Hata kama umecheza faulo lakini hapa nakwambia hamna kitu. Bavo usimwachie huyo. Hamna kitu pale ile faulo lakini utajua mwenyewe. Bavo yuko vizuri Samba. Hey! Baba muahidi King hawezi kumwangusha. Mr. Paul kaka 20 milioni. Anajua akipigwa hapa maana yake King anakufa. Baba kaambia haiwezekani. Kwanza umemvunja mguu kakangu. Alafu nikipigwa mimi maana yake King anapigwa risasi, haiwezekani. Yote mawili nayabeba mimi. Watu na Bavo maskini ya Rabbi. Bavo unatuangusha Bavo. Na wewe unapigwa kama kaka yako. Ndio nini sasa? Chris namuona anang'ang'ana sharubu anasikitika. DJ Chris anamsikitikia Bavo maskini. Baba amenyanyuka. Kazi kama kawaida. Twende. Tuambie kumekucha. Tupa kule. Samba wewe, faulo hiyo. Lefa hiyo faulo, hamna faulo. Kama faulo njoo cheza wewe. Navunja na shingo. Navunja na shingo ili ukawaambie waliyekutuma kwamba huu unaitwa ulingo wa moto. Sio sehemu ya kuja kucheza cheza ovyo ovyo. Unanielewa? Mume wangu nilikwambia mume wangu. Mama anasikitika, alimwambia mume wake asije. Umeona sasa kilichotokea? Babu kapigwa roba nakwambia anacheza faulo ile mbaya. Kwenye ulingo wa moto. Leo kuna binti anawasili hapo. Hajawahi kwenda kushuhudia mapambano hata siku moja. Lakini aliambiwa leo mpenzi wake anapambana. Yaani Bavo.
Bavo amekamatwa roba takatifu. Bavo. Dada anamuita Bavo. Bavo kuja kuangalia na mkuta mpenzi wake. Kwanza ni aibu upigwe mbele ya mwanamke wako. Inauma kweli. Alafu huyu hajawahi kuangalia mapambano yake hata siku moja, ndio kwanza leo. Na alimwahidi kwamba hii ndio kazi yangu. Siwezi kukuangusha na maisha yangu yatatokea humu humu kwenye kazi hii ya kupigana. Akipigwa manake atakuwa amekubali maneno ya binti kwamba usipigane. Ameamka. Nakwambia akapata nguvu. Bavo! Kazi imeanza upya. Futa yale yaliyopita, tunaanza moja. Uliniotea. Demu wangu kaja, huwezi kuniangusha. Mbavu. Nini? Samba. Amena kuchapa hapa mbele mwanamke wako. Ukasimulie. Amna kusimulia mtu hapa wewe. Ila uliniotea tu. Ah? Huyu Samba amekula nini matembele? Wewe ameanza kuregea regea. Samba. Baba ameamka. Pigwa mwenye takatifu naye kamta nalo. Unasemaje? Amba bado nipo. Samba mpe huyo. Babu anakuambia ameamka. Ana hasira. Mwanamke wake yuko pale. Ukipigwa mbele mwanamke wako ni aibu. Pigwa nyingi takatifu. Huyo mama maliza mchanzo boy. Hapa leo Samba lazima akae. Pigwa moja takatifu Samba. Samba leo anakufa. Nakwambia. Samba cha mtoto tu huyo. Kamue. Hapa kamuli mtu. Au au. Uko unaoteotea. Mkutana na chuma. Na ukasimulie. Mkutana Bavo. Bavo sio masala. Nyanyuka. Nyanyuka, mimi sichezi faulu, nataka ukiwa umesimama. Ukawasimulia vizuri wenzio. Pigwa takatifu. Nyingine ukamwongeza Samba. Ambia Samba leo atakwenda kusimulia. Akitoka hapa apambani tena. Samba imo. Mpe Samba kwa babake huko. Samba Samba kitu gani? Anatusumbua akili kila siku. Hapa ucheze faulu. Na sikupi nafasi ucheze faulu. Unapigwa mzima mzima. Wewe ni cha mtoto. Nani cha mtoto? Nani cha mtoto? Huwezi kuniambia mimi cha mtoto. Pumbavu. Mimi cha mtoto. Kwanza ulimvunja mguu kakangu. Na wewe nakuvunja. Mvunje mtu hapa. Umvunje mtu mguu. Samba kapewa. Mvunja na wewe kama alivyomvunja kakako. Bado. Nakwambia bado. Nyingine kapewa. Samba. Samba leo kayakoga. Ami kanyaga. Kutakula kusimulia. Cheza na hao. Cheza na Bavo. Samba vipi? Pewa takatifu akamvunja mguu na yeye. Hakuna faulu, yeye anacheza faulu. Na wenzao amemvunja mguu na yeye. Mama, Samba mguu. Mawe. Nyanyuka. Nakwambia nyanyuka. Jessica kaingia ulingoni. Ni zaidi ya furaha, huwezi kuamini. Samba. Samba, Samba, Samba kitu gani? Watu wameona NTR. Takuwa Samba. Jomba kanyanyuka. Ana la. Mguu mbovu anarukaruka, mtume amesahau kama alivunjwa mguu. Nakwambia amepona. David amepona. Baada ya ushindi. Poa anafurahi kweli kweli. Dada zimekura kwake. Kwambia ni ushindi. Watu wanashangilia timu Bavo hiyo. Huwezi kuamini. Tony Mkongo naye kajumuika pale pale. Nakwambia David amepona. Baada mdogo wake kumvunja mguu Samba, na mwenyewe sasa anaruka kwa ushindi. Kwenye ulingo wa moto mfalme Samba amesambaratishwa. Kufikia hapa hatuna la ziada, sinema yetu nzuri ya ulingo wa moto ndio imefikia mwisho. Usisahau haya maneno yamewekwa na Juma Khan au Chikongwe. Sinema inasambazwa na King Media iliyoko Kariakoo, mtaa wa Agel, kwenye jengo lile la Sambong Move kwa ndani. Fremu yetu ya mwisho kabisa upande wa kushoto ndiko kwa King Media, ndiko ambako unaipata sinema hii safi kabisa. Tunawashukuru ma DJs wote ambao wametusaidia kwa namna moja au nyingine sinema hii kufika hapa ambako wewe pia unaitazama, ikiongozwa nami Juma Khan, bila kumsahau Baba D kama MC pale ulingoni. Tulimwona DJ Braki kama mshangiliaji, alikuwemo vile vile DJ Mark, DJ Kiss Guy Shiganga Professional, bila kumsahau DJ Bomba alikuwa kama judge, DJ Msati kama judge, DJ Six Finger kama judge, Kinde Warete, bila kumsahau by DJ Smart DJ Chris DJ Ajigari by Mlagalila Original OG, bila kumsahau Idi Pasua, bonge la mtu, naye amesaidia kwa namna moja au nyingine, bila kumsahau DJ Maf na professional DJs wote. Hatuwezi kumsahau Faridi Universal, naye kwa namna moja ama nyingine ametusaidia sinema yetu kufika hapa. Hatuna la ziada. Kumpata Juma Khan, mawasiliano ni 0655 503 403 kwa lolote lile, ushauri na mambo mengine.